J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya Azam FC kutamatika, wachambuzi wamekuwa wakiandika vitu vingi sana katika soka na wamekuwa wakitumia peji zao ambazo zina wafuasi wengi za Instagram na mitandao mingine. Hapa niko na maoni ya NASRI KHALFAN, huyu ni mchambuzi kutokea Wasafi Media. Ameandika kile ambacho amekiona jana katika dakika 90 za pale Azam Complex Chamazi, ambapo Young Africans akipigwa bao 1-0 katika msimu huu, michezo 9 kwa mara ya kwanza akipoteza katika michezo yote ambapo amecheza msimu huu, hajafungwa katika ligi kuu Tanzania bara. Huu ndo mchezo wake wa kwanza. NASRI KHALFAN kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika haya yafuatayo, lakini kabla sijakusomea, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwa Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. NASRI KHALFAN anasema kwamba baada ya michezo 9 Yanga wanapoteza mchezo, Sila anakuwa mchezaji wa kwanza katika ligi kuifunga Young Africans. Licha ya Yanga kuwa pungufu, Azam hawakutoka katika plani yao, walibaki kuwa kwenye shape ya 253. Lusajo na Msindo walikuwa wanasogea hadi kwenye line ya kiungo kuungana na Adolf Akaminko na Faisal, huku Sila, Nado na Sadun wakiwa kwenye line ya ushambuliaji. Kwenye shape hiyo Azam ilikuwa inapata faida ya kuwa na watu wengi eneo la katikati ya uwanja, na ilikuwa ngumu kwa Yanga kupita hapo, na njia pekee ilikuwa ni kupita pembezoni mwa uwanja. Wachezaji wa eneo la mbele kwa Azam wangekuwa na umakini, wangeweza kutoa adhabu zaidi ya hii. Yanga licha ya kuwa pungufu bado walikuwa na ari ya kutafuta goli la kusawazisha, hususan kipindi cha pili. Yanga walikuwa na umiliki mzuri wa mpira. Baada ya kuingia Duke Abuya, muda akasogea, akawa anasogea hadi juu na kuacha build up ya Yanga ifanywe na Nondo, Jobu na Aucho, huku wachezaji wengine 6 wakisogea eneo la juu. Licha ya kupoteza mchezo, mashabiki wa Yanga wanatakiwa kujivunia sana hii timu yao, mpaka kipenga cha mwisho ndio walikubali kupoteza mchezo. Mwamuzi kawanyima penalty Azam, katoa adhabu sahihi kwa Baka, yani red card ilikuwa ni ya halali. Full time Yanga 0 Azam 1. Hiko ndio kitu ambacho amekiandika NASRI KHALFAN kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kile ambacho amekiona siku ya jana. Kikubwa akiwapa morali, hamasa mashabiki wa Yanga wanatakiwa kujivunia na timu yao licha ya kupoteza mchezo, lakini ni kwamba walipambana wachezaji wao mpaka dakika ya mwisho, ambapo ndio naamini Young Africans imepoteza mchezo. Na huu umekuwa utamaduni wao katika misimu ya hivi karibuni, Young Africans mpaka pale ambapo kipenga cha mwamuzi kitapopulizwa ndio ambapo unaweza ukahesabu kwamba wamepoteza mchezo, kwa sababu muda wowote wanaweza wakasawazisha au wakakufunga pia. Hiki ndicho ambacho amekiandika Hans Raphael. Maoni yako niachie hapo chini kwa hiki ambacho amekiandika. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, subscribe YouTube channel yetu, jina letu ni JR Mtita TV. Muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.